Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. One day furaha yangu itarejea, one day ndani ya maisha ya bongo, one day tabasamu litarejea, one day, yeah. Kila siku ni vita, ni vita, ni vita, yeah. Ni zaidi ya mwiba, ya mwiba unaochoma mguuni. Anajifanya na kupenda, mahaba ya kutosha plitenda na kukuganda kama ruba, kumbe lengo lake ya kuchune yeye. Ni mwizi wa mapenzi, ukimwona kama mtu vile, akumbe ni mshenzi, tapeli wa mapenzi yeye. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya.
Nikikumbuka vizuri kwenye kikao chetu cha mwisho tuliongelea ajenda la kumtafuta mtu wa marketing.
Naomba nikuulize swali. Wewe unanichukuliaje mimi ukinitazama? Yaani nitazame vizuri kwa umakini afu niambie unanichukuliaje?
Wewe nani kakwambia uchukue simu yangu? Nani?
Kamila, habari yako? Kuna faili itakiwa leo ofisini kwangu asubuhi, sijaliona. Hello? Jamani, si nimeongea lugha ya taifa hapa Kiswahili ama?
Wewe acha tu, yani simuelewi kabisa Adrian. Yaani inaonyesha wazi kabisa ameanza tena kunisaliti.
Hivyo vinyangalakata sio vitu gani hivyo? Vinafanya hivyo inawezekana makusudi tu ili tuwe umind utoke, kwa sababu kama kweli mtu ana akili zake timamu, anajua muda ule jamaa yuko nyumbani, anapiga simu ili weni. Sasa kuwa na akili, yani kuwa na akili zako kabisa nzuri. Otherwise utaondoka shoga yako aliyepiga simu makusudi hajakuka kwenye kiti.
Lakini alitakiwa kujiheshimu. Ajijue kama yeye ni mume wa mtu, ana mke, alitakiwa kujiheshimu.
Mimi nitakachokifanya ataongea tena na Adrian vizuri tena, lakini na uhakika Adrian anakupenda ama mwingine wa mbwembwe tu hizi za waenda wazimu wa mjini. Yaani hapo unachotakiwa kujua sasa hivi kwamba Adrian anakupenda tena katika wengi. Niangalie vizuri dada.
Najua lazima umtetee.
Hapana, ni anakupenda kakuchagua katika wengi, ndio maana uko humu ndani. Sasa hao vinyangalagata sio wanapiga simu. Shoga Adrian lazima watu washoboke.
Ana maisha, wewe ni maisha yenu mnaisha. Ni mwanamke gani? Eh? Au yeye ni nani huyo mwanamke asivutiwe na maisha unaoishi ndani? Kwa hiyo usikae ukapoteza muda wako kwa ajili ya kuwaza eti unune cheka bibi. Tena kweli mume wako cheka vizuri. Hivyo unavyonichekea ndio unichekee mume wako. Tushamaliza kuchamba vitunguu saumu, tuweze tukapike pilau hapa nini niondoke. Hilo ndio la msingi. Na nikuenda tena nirudi tunanipigia simu oh sijui bibi mjini hapo shoga yangu.
Hiyo kumtetea lazima.
Ah! Bwana wewe pika hapo mimi nakuja.
Kuna faili ambayo ilitakiwa lije ofisini kwangu tangia jana, halikuja. Nikahisi pengine labda una changamoto ndio imekufanya usilete hilo faili. Naweza nikalipata sasa hivi?
Hasa mbona umekunja sura, unaongea umekunja uso asubuhi asubuhi?
Sidhani kama hiyo ni kazi yako kujua.
Wewe mafaili unajua yanapokaa ukaenda kutafuta? Mimi na mikono mingapi ya kutafuta hayo mafaili? Kazi zote nilizonazo huko ndani si unaziona.
Nisikilize nikwambie. Unajua mimi najitahidi sana kuwa mstaarabu, eh? Sawa. Wakati unasoma secretarial course ukuambia kwamba kazi yako ni nini? Au kazi yako hapa ofisini hauifahamu?
Kazi yangu si nafanya kule ofisini au? Mimi nakupiga magoti ndo nafanya kazi.
Hivi huwa una shida gani? Kama una kazi nyingi huko, si unaweza tu kutumia lugha nzuri kusema kwamba nina kazi nyingi, naomba unisaidie hiki na hiki, lakini sio unakuja hapo unanipaparikia kwamba mimi natakiwa nikatafute faili.
Yaani wewe nao la kukwambia wewe huoni, huna macho. Huoni kwamba hapa Kamila ana kazi nyingi.
Sasa nisikilize vizuri. Sawa? Nalihitaji hilo faili ofisini kwangu now.
Jamani.
Wewe mama, wewe. Sasa kwambie kitu.
Subiri kwanza. Kia Mungu umeshaamka nikuta na mudi nzuri. Leo nimeamka vizuri kabisa.
Sawa. Naweza kuendelea sasa? Umesikia? Pale umechezea pabaya. Yaani kama kukanyaga moto, umekanyaga moto wa makaa ya mawe ambao huwa hauzimi. Umesikia? Chezea popote pale, lakini usichezee pale. Wewe kila siku wewe tunakuita kuku kishingo sasa, eh? Wewe mama vipi wewe?
Hebu achana mimi, yaani siko kwenye mood kabisa leo ya kelele kelele zenu. Hebu nipishe.
Haupo kwenye mudi eh?
Nipishe bana Alan.
Wenzako wananiita nabii. Isije kawa nabii wangu ukakamilika. Eh? Kweli eh? Sawa.
Oya. Hivi unajua mimi nimekaa hapa muda gani lakini mbona unanichomesha mahindi? Ah. Sasa tangu umeniambia unakuja, mtaa wenyewe nimeenda mpaka kule huo mtaa sijui umefunga sijui hautoki. Huku sasa mimi niingie wapi hapa? Nipite wapi? Ah, bana mimi nakaa hapa hapa nakusubiri sasa. Karibia nusu saa mimi nimekaa hapa mshikaji wangu unaniuzisha mahindi afu unaona sehemu yenyewe Uswahilini huko. Yaani hapa nakupa dakika 10. Zikizidi dakika 10 blaza unikuti. Nakwambia kabisa unikuti. Ndio watoto watachuna chuna gari yangu bwana. Ah. Dakika 10 kuanzia sasa hivi. Usinivuruge.
Sister, mambo. Na vitu vyenu hapa. Eh? Toka humu dadangu. Angalia kwanza. Eh? Afu hiki yani kama yani nilikulenga yani kama hicho ulichokuwa unataka. Unaona hii? Eh? Angalia dadangu, angalia wewe usijali kuhusu bei, tutaongea yani. Yaani bei zangu mimi unaona mbele hiyo? Angalia hivyo vitu kwanza dada. Mbona wasiwasi? Yaani bei mimi nakutajia baadaye wewe. Angalia. Umeona hiyo?
Begen.
Eh?
Begen.
Zote au hii moja?
Zote.
Zote sasa itabidi nikupigie kidogo mahesabu dada.
Haina neno. Kuna zingine?
Eh. Dada mimi ndo vitu vyangu hivi. Eh?
Toa zote.
Nipe zote.
Zote ziko kwenye begi?
Zote naomba.
Takutosha hiyo?
Yaani zote wewe nipe tu zilizomo zote nipe.
Hii hapa hii sema nadhani kama inaweza kuwa
Haina neno. Lete zote, zote lete. Hizi zote ni shilingi ngapi? Sipate shida. Sasa 22.
22 dadangu. Asante.
Anyway, unaitwa nani kwani?
Naitwa Gael.
Oh, Gael.
Yeah.
Una simu eh? Nipe namba yako.
Hapana, simu sina dada.
Sasa ufanya biashara una simu. Anyway. Hizi najua utapata simu, kanunue simu.
Amna, hii nitapata tu.
Haina neno ni hapana, utanunua simu. Shika. Alafu ukipata simu naomba unipigie. Business card. Make sure unanipigia.
Da brand hapa eh.
Yeah. Naitwa Brand.
Sawa.
Unipigie, make sure please. Namba zangu ndo hizo. Na ukipata nguo nyingine nzuri nyingi, nipigie nitachukua. Zozote za kiume, za kike, za watoto leta.
Naweza kwenda eh? Asante sana dada.
Aya.
Asante. Nani nitakupigia dada.
Aya, make sure eh.
Haya.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hello.
Karibu.
Asante, samahani kwa kukuingilia kwenye kazi zako.
Bila samahani, karibu sana.
Okay, I hope usichukue muda wako mwingi. Na kijambo kidogo tu nataka unisaidie.
Hakuna jambo dogo na siwezi kosa kusaidia.
Okay.
Zungumza tu, kwa sababu unaweza kusaidia chochote kile, tatizo lolote nitalimudu, ila tatizo moja tu nitakaoshindwa, tatizo la kifo tu kwa basi.
Adrian, niache basi. Naomba uongee na Camila.
Kamila
Yes, Camila.
kuhusu
Camila amekuwa na kauli ambazo sio nzuri kwa wafanyakazi wenzie, hasa mimi, na imekuwa inatufanya tushindwe kufanya kazi. Yaani mazingira ya kazi yamekuwa magumu kwa sababu yaani unaweza ukamuuliza kitu kwa vizuri tu lakini akakujibu yani kama vile umemuuliza sijui kitu gani yani.
Sasa tunafanya kazi kwa kutegemeana, alafu mimi sikutaka kujump to conclusion labda ana matatizo yake binafsi pengine, lakini kila mtu akileta matatizo yake mahali pa kazi itakuwaje?
Hivi Kamila hajui kama wewe ni kiongozi wake wa kazi?
Ah, no, mimi sijataka kuingia huko kwenye uongozi, yani
Hajui kama wewe ni kiongozi wake wa kazi?
okay, Adrian, yani ni hivi, mimi ninachoomba wewe uzungumze naye, kama ana kitu kinamsumbua, basi akija ofisini ajitahidi kuwa social na watu wote ili tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Yaani ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana kwa sababu yani kazi zinakuwa haziendi.
Labda nikuhakikishie kwamba nitaishughulikia hilo swala.
Nitashukuru sana.
Lakini kumbe ukinuna kwa mzuri zaidi, unapendeza. Maana unacheka sasa. Usinune basi bwana. Hilo tatizo nalishughulikia bwana.
Sawa, nitashukuru sana. Yaani utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Mimi nimekuja kwa niaba tu ya wenzangu wote.
Sasa ukinuna ile ngozi utalionaje ngozi?
Adrian, nashukuru kama utanisaidia, naomba nikuache uendelee na kazi zako. Asante.
Samahani nimesahau kidogo. Mwambie fundi wa kompyuta IT haiwaki.
Oh, basi nitamwambia, hamna shida. Asante.
Ni mkubwa. Eh? Kimti kinakufeva hiki. Kwanza nini tena? Mikopo. Achana, yaani usiongee kwanza kuhusu mikopo. Achana na mikopo.
Wewe unachezea wewe mwanangu.
Talipa hayo. Una wasiwasi gani? Wasiwasi wako nini? Chai kwanza na miogo umekunywa vizuri.
Nimekunywa vizuri lakini ndo
Na ugali wako ukala mchana.
mambo.
Kamata!
Mungu wangu.
Hamna kitu. Leo nimeuza mzigo wote.
Kweli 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 kweli.
Mama, wote nimeuza.
Hongera mwanangu, shukrani mwanangu. Shukrani Mungu wangu.
Dua zako hizo mama. Yaani ukikaga ndio maana nakwambia nikiondoka mama usikae kinyonge nyonge. Wewe endelea kupiga dua zako.
Kweli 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 baba.
Maana huko nikipambana ndo kama hivyo. Sasa toa hapo kalipe hiyo marejesho yako yaliyokuwa nakupa stress hapo.
Marejesho
Usingizi umelala kwenye kimti kizuri upate upepo, kalipe.
Nawaza tu sawa
Sawa. Nyingine kule dumbukiza.
Kule katika sehemu yetu tunadumbukiza.
Au sio? Kama kawaida ndugu yangu.
Haya.
Kesho tena inabidi kesho saa mimi niamke asubuhi.
Asante baba. Kapambane.
Kapambane hapo kidogo.
Shukrani.
Hoi! Yaani hapa hoi.
Pole pole pole.
Piga juu kule, zunguka chini.
Lakini mafanikio tunayaona.
Mzigo umeisha. Kipo pale pale cha kwangu eh.
Kipo nimekuwekea.
Maana nimepita sehemu nimekuta kiepe kuku nikasema ninunue ile kidogo, lakini kila ningesema hiki atapiti mamangu kule kala ugali na mimi nikala ugali ule ule.
Sawa sawa. Mungu akujalie mwanangu.
Mama asante na yeye atujalie wote mamangu.
Haya.
Hawajaja leo eh?
Leo hajaja.
Kulikoni? Pole.
Asante, nimechoka.
Ah, lazima uchoke.
Nimechoka afu kuna dada pale ofisini jamani. Yaani sijui kazaliwa nchi gani.
Kakufanyaje?
Yaani she's so rude than
Na wewe unafanya nini?
Nimfanye nini? Yaani namshangaa. Afu sasa ukiuliza labda nimemkosea nini? Yaani kwa mfano kama asubuhi kitu unachomwambia ni wajibu wake ambao unamfanya alipwe mshahara. Lakini jamani ataninyali. Lakini
Hivi Michelle ndugu yangu, hujui position yako pale wewe? Mtu kama wewe unamwachia kazi gani?
natakiwa nifanyeje?
He? Chukua maamuzi. Pale ofisini kila mtu lazima atambue amekuja kufanya nini. Kila mtu supposed to know position yake. Sio, unanielewa? Utakana na vitu kooni hapo mwisho upate mafindofindo bwana, wakati una uwezo wa kufanya kitu chochote. Mimi hivyo vitu ndo siwezi. Yaani hapo ndo unaponichosha.
Najua kama uwezi, lakini sasa yaani unajua mimi najaribu kumuelewa unajua.
Unajaribu kumuelewa wa nini? Wewe.
Habari ya saizi mke wangu.
Nzuri.
Habari za kushinda.
Niko sawa.
Mke wangu, samahani kwa yote yaliyotokea. Kwa kweli nacheka sana, unajua yalimwengu mwingi sana. Unajua mimi huyu mtu simjui kusema kweli. Na kuna watu wanafanya vile ili kuniharibia mapenzi yangu mimi na wewe. Kwa sababu unajua tunaishi vizuri, unakaa kwenye nyumba nzuri, unapata mahitaji yako yote muhimu na naona upendo wangu juu yako. Kwa wanafanya hivi, sijui namba yangu umepata wapi. Unajua kusema kweli mimi nakupenda sana na ndio maana nikakuoa. Nimekaa nimefika sehemu nikaona nikununulie zawadi. Hii pia mpenzi wangu yako hiyo. Niamini kama nakupenda. Umenisamehe. Mke wangu unisamehe.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.